William Ruto, ulimkosea Raila Amolo Odinga kwa kumuibia kura. Ukatoka hapo ukamkosea Mkikuyu aliyekuchagua kama rais. Someone who made you the president. Even opposition admits it is Kikuyus who made you the president. William, umepuuza the court orders of this country Kenya. William, abductions zimekuwa mingi kwa hii regime yako na ziko deliberate, deliberate abductions. Murder cases, killings, extrajudicial killings. These cases zimekuwa too much in your governance, in your administration. William Ruto, the church has condemned your leadership, your administration, sababu ya uongo left, right, center. William, those who trusted you in UDA, many have lost confidence in your administration. Ukisikia watu wanasema, more especially those in opposition, wakirudia wakisema, "William, uza Kenya, bora Raila apate AUC," sababu wanajua wao ndio wamekushikilia, wamekushikilia hivi. Kuna ile kitu najaribu kuangalia hii mambo ya AUC. Odinga akikosa, for example, si ni siku 4 zimebaki, 4 days remaining, na Raila unajua ni yule mjanja, ni yule political schemer. Umemsikia leo Millie Mabone, Millie Odhiambo venye amesema in the assembly, this government is not a broad-based government. It is just a broad government, but it is not based. Those in the class of literature, you understand what I mean. It's not based, but it's broad. Akasema ni sababu ya baba ama Raila Odinga AU's candidature, itabidi tu tuvumiliane. It means after AUC results, depending the direction it's gonna take, whether Odinga wins or loses, the true picture of Azimio or ODM inarudi, the true picture. There is something these guys are hiding. Azimio are hiding something. And it's gonna come out clear depending the outcome of AUC, whether Odinga wins or loses. But it will be worse if he loses. And Ruto, you didn't contain the Kikuyus who helped you. I know there are people who listen to this clip waseme, "Wakikuyu bado mko na machungu." I'm not a Kikuyu, but I'm speaking as politics dictates. It's not going to be business as usual after 15th. Ruto, utatorokea wapi? Where will you hide? Eh? You remain with only Kalenjin supporting you. And not all Kalenjins. I can tell you for free. Because the way unajaribu kutapatapa, hii gava imecripple. Na ni wachache watakuambia ukweli mzee. Hata security, the police, KDF, these people are against you. Nobody who can tell you now. Sasa hivi maandamano itishwe kwa in the Republic of Kenya as we are speaking. Hakuna hata polisi atashughulika. Nakwambia ukweli kabisa. Hakuna polisi hata mmoja atashughulika. They will just watapatia leeway wananchi wafanye venye wanataka. I can tell you that. Ni kunoma, ni kunoma, ni kunoma. Ruto, ni kunoma. I can tell, ni kunoma hapa, ni kunoma sana. Life imekuwa ni bearable kwa watu wengi. Watu wanasema afadhali hiyo maandamano, watu waingie kwa barabara, whichever direction it will take. I'm telling you, you messed yourself big. Sasa Gachagua unaona ile energy ako nayo anakimbia nayo. Ma-Gen Z ile energy yenye wako nayo. Sasa Azimio nayo irudi hapa after the loss of Raila Odinga. Imagine, can you imagine that situation? You are going home. So mimi najua ni ile hutaki kusema, umelemewa.
Umelemewa mzee, umeishiwa. Ni ile kusema hutaki kusema, lakini umelemewa. You are surviving in the masses of AUC ya Raila Odinga. Hiyo mambo ya AUC kisha Raila akianguka, you are done. Immediately after 15th, 4 days from now, Wetangula is going to be impeached. Ataimpeachiwa ama atakuwa removed. Let me just say that. He'll be removed as Speaker of the National Assembly. Kimani Ichung'wah ataenda nyumbani. Osoro ataenda. Hii mambo koti iliamua eti Azimio is the majority will be the start point. The start point of Azimio and ODM raising alarm. They will not tell you directly that you didn't properly support them in the AU. Watakuja tunafuata sheria kulingana venye koti imesema. We are the majority. Wata create a crisis. Then watasukuma Wetangula's removal. Kimani Ichung'wah wote waondoke, akina Osoro. Then kutakuwa na impeachment proposal. Ruto aimpeachiwe. Na hapo Ruto ndio utaona ndio utajua ukuwa na marafiki. Do you know Raila is very good when it comes to opposition? Do you know Raila is very good when it comes to taking someone or giving someone pressure? You know, he's a dangerous person. Considering also the timing of the Gen Z revolution. Remember that. Utatorokea nani? Kwa Wakikuyu, Mount Kenya umeharibu. Kwa kanisa umeharibu. Kwa nini? Kwa wafuasi wako wenye walikuaminia sana wa UDA umeharibu. Wengine uliwafuta kazi wakaenda nyumbani. Wengine ukadanganywa ukaimpeach them like Gachagua wakaenda nyumbani. Sasa unajua Azimio itakugeuka. Wale wenye walikusaidia kuimpeach Gachagua watakugeuka sasa, na utasukumwa. Sijui utakimbilia Mungu, Mungu akusaidie mapema. Lakini hata Mungu, maombi ya wananchi wengi watukufu wa taifa letu la Kenya wamekataa uongozi yako. So sidhani kama hata Mungu atasikia hiyo maombi yako. Ukadanganywa umeabduct vijana ndio create uoga kwa vijana. Ukadanganywa ukafanya extrajudicial killings. Ukadanganywa watu wengi ukaangusha mabiashara zao. Ukadanganywa ukahike the taxes. Sasa politically hii biashara ya AUC ikiisha. Acha nikwambie kitu kingine hapa. Kuna kitu watu wengi unaona bado wanaendelea kujidanganya. Ama hata nyinyi kwa serikali yenu. Unafikiria Raila Odinga akisurvive AUC will be a ticket for your re-election 2027. Ndugu yangu nakwambia hapa tukiwa hapa. Kama unasikia hii ujumbe, 2027 is not even anchored in Raila's outcome vet ya on 15th. Whether Odinga wins AU, you will be a one-term president. I'll tell you why. The mood of the country is not with you. Secondly, hawa wenye wanasema eti Ruto 10 bila break ni wale wenye hawajai weka Raila Odinga kuwa rais wa jamhuri all the time. Wako na kura 1 2.4, wanapiganga 1.7. So hata wakipatia 1.7 ujumuishe na ile yako haitakutosha. Hii dunia ingine imebaki hapa yote will back one candidate na atapata umaarufu Kenya mzima, na that's how you are going home. Na kumbuka siasa, Odinga akipata hiyo biashara ni past tense, so tunaganga yenye nakuja, anaweza pata bado akugeuke. Hivyo ndio kuko kwa siasa, hivyo ndio mambo iko. Sasa utaona ile crisis itakuwa pale parliament venye koti ilikuwa imeamua. Si unaona Moses Wetangula amekuja na hiyo kivua yake, amesema leader of majority bado is Kenya Kwanza. Wame reserve that energy, wanasubiri on 15th ishe, outcome ya baba ikuje, ndio utaona hii mambo ya parliament ikichibuka na utaona chenye itafanyika. Mimi nimekuachia Mungu, nimekuachia hapo, lakini unaenda nyumbani.